Mwenyekiti wa kijiji cha Losinoni Juu. Mimi nina mambo manne au matano. Ya kwanza yameshasemwa na wananchi ni maji. Maji ndio kero kubwa zaidi tena sana sana. Lingine, kuna zahanati yetu pale Losinoni Juu imejengwa zahanati moja nzuri, lakini nyumba za madaktari hakuna. Kwa mkoa uangalie pale, kuna shule yetu ya msingi pale, utakuta walimu wa utakuta chumba moja wanaishi walimu wawili. Kwa hiyo walimu wanateseka ndani ya zile nyumba mbili tu. Kwa hiyo naomba mkuu wa mkoa, kuna swala la umeme, japo tunashukuru kwa sababu umeme imekuja, lakini sasa swala la usambazaji naona ndio bado kidogo. Kwa hiyo tunaomba tu iongeze kazi pale ili ile umeme isambaze ili watu wote wanahitaji wote. Kuna kipengele ya ambayo inazungumzia ile eneo ambayo imeandikwa kwenye taarifa ya kata ya eneo la mgogoro ya eneo la malisho Mlima Lekshon ambayo imekuwa kero imeshatatuliwa sasa. Nani aliyekuwa mkuu wa wilaya Longido ambaye alikuwa Hassan Kimanda ameanza kutatua, tukaona imeisha, lakini baadaye ikajirudia. Baada ya Muro, Mheshimiwa Muro kuingia ikajirudia tena. Baada ya Muro kwenda akaingia injinia Ruangwa akatatua vizuri, tukaona imeisha, lakini baada ya Manuela naye kuja ikajirudia tena. Sasa lile eneo naomba utusaidie, kwa sababu bado ile kitu ikitatuliwa inatatuliwa, tukaona imeisha, lakini mwisho wa siku mkuu wa wilaya mpya akija lile swala linaibuka. Ikitatuliwa ukiona imeisha, Mungu wetu pale bila kushukuru. Asante.
Mwenyekiti wa Losinoni.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa pamoja na msafara wako wote, mimi naitwa Peter Gabriel, mwenyekiti wa kijiji cha Losinoni Kati. Kero yangu kuu labda katika kijiji changu nitasema kama kero tatu. Ya kwanza, kuna shule yetu ambayo ilijengwa miaka ya 70 iliyoko Losinoni Kati, imeshakuwa magofu kwa sasa hivi, wala haifai hata kuitwa au kuwa na hadhi ya shule. Nilikuwa naomba Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa tuangalizie hiyo shule ili kuweza kufanyia ukarabati. Lakini kero lingine la pili ambalo ni kuu zaidi kuliko kero zote, mimi mwenyekiti wa Losinoni Kati tumepakana na kijiji cha Enkare ambalo ndio lenye mgogoro mkuu kati yetu na Enkare hapo mpakani. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kero ya pili ni kuhusiana na swala la mpaka kati ya wilaya na wilaya ambayo tumepakana hapa kati ya kijiji cha Losinoni Kati na kijiji cha Ngikale kilioko wilaya ya Longido. Hapo mpakani kuna vurugu kuu kati ya wananchi wangu wa kijiji changu na kijiji cha Ngikale ambayo iko Longido. Kila mwaka huwa wanapigana, na mgogoro huo ulianza muda wa mwaka mrefu kidogo, mwaka 2007. Na mwaka huo 2007 alikuja mkuu wa mkoa na akatoa agizo kwamba watu hao waondoke. Ilikuwa ni tarehe 14 mwezi wa 6 2007. Akatoa tamko kwamba watu wale walioko maeneo yale waondoke, wakae maeneo yao ambayo si maeneo ya malisho iliyoko mpakani. Na agizo hilo halikufanyiwa kazi mpaka leo, wapo wanaendelea na vurugu pale mpakani. Tarehe 20 mwezi wa pili 2020 waliovamia vijana wetu walioko machungani, wakawapiga na kuchukua mifugo na kupeleka ndani ya wilaya ya Longido. Na serikali hii ya kata pamoja na chama walienda wakatusaidia, wakatuchukulia ile mifugo na kurudisha. Wakarudia tena tarehe 13 mwezi wa 3 wakawapiga vijana watano na kuwajeruhi, na hatimaye kijana mmoja alifariki baada ya muda wa mwaka mmoja kulingana na majeraha yale alikuwa amepata, alikuja akafariki. Wakawapiga hao vijana na kuchukua mifugo, na wakata na chama pia na tarafa walienda wakakombolea ile mifugo, tukalipa shilingi 300,000 kwa ajili ya ile mifugo na hatukutoa risiti pia. Hadi leo hii ya maeneo ya malisho iliyoko hapo mpakani, wakisema pia ni maeneo yao. Hivyo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tunaomba kwamba utubainishie mipaka hiyo ya kiutawala ili kila mmoja aheshimu mipaka hiyo.
Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwa jina naitwa Lusileto Angu, ni mwenyekiti wa kijiji cha Koiti. Awali ya kwanza mimi nishukuru Samia Suluhu Hassan kwa kunijengea zahanati kwa kijiji cha Koiti ambao sasa hivi Tunafikiri sasa hivi itaweza kufunguliwa ili aanze kazi. Kero ambayo iko ndani ya kijiji cha Enkutukoit, mipaka za wilaya ya Longido ambayo inaingilia wilaya yetu ya wilaya ya Arumeru Arusha DC. Mipaka hiyo kijiji changu cha Enkutukoit ndio imepakana na Engikaret ambao ni wilaya ya Longido, ambao nilishakwenda kwa mkuu wa wilaya kupeleka malalamiko kutokana na kuingilia ndani ya kijiji vyetu na kusema wanaomba ploti kupitia shamba la ranchi